Subscribe Miujiza TV.
Tunajua ili asifunge, lakini leo ilizi yake imetoka, anaingia kwenye kamba Soa. Watu Soa, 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 Soa. Steka hatari katika ligi ya Tanzania, hakuna steka hatari kama Soa, hakuna. Unaweza kuanibishia mwandishi kuhusu Soa? Soa unaweza kumweka na nani uwanjani? Yaani hapa katika ligi ya Tanzania unaweza kumfanyisha na nani Soa?
Umeridhishwa na kiwango cha Simba dhidi ya Fountain Gate kwa siku ya leo?
Nimekwambiaje? Simba ambayo tunaitaka sisi cheze mpira, test ya mpira ndio hii hapa. Pasi inapigwa inaenda pasi rula, sio kuna pasi rula inapigwa kutoka Bremo Morris, inapigwa inaenda kule, ikitoka kule na udivu, unaona kabisa mpira Simba anacheza mpira mkubwa. Ndio Simba tunaitaka sisi kama hii, tunataka turizike, kila mwana Simba anatoka na enjoy, tunafurahi, ndio timu yetu ipo hivi. Mimi nakwambieni ukweli, hii Simba inakuleta ubingwa wa Afrika.
Simba hii
Hii hapa, hii narudia tena kwa mara ya pili, hii hapa inaenda kuleta ubingwa wa Afrika kwa sababu Simba ndio timu pekee tumesajili wachezaji wenye high quality. Unajua maana high quality? Ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja ukimchambua, labda tumuongelee huyu nani, Maema. Maema katoka timu namba 2 ya Afrika, Mamelodi. Ukimwangalia beki wetu nani yule Shalobalo Tozi, yule ambaye anapiga zile pasi za hivi zile za don't touch. Oh mama, yule mtaalamu akipiga anapiga don't touch. Oh mama, yule katoka timu namba 2 ya Afrika. Ukimwangalia labda nani Selemani Mwalimu katoka timu namba 4 Afrika. Unaelewa vizuri? Tumesajili wachezaji wenye high quality na tunaamini tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Tunaposema Simba chezi mpira mzuri wa kuridhisha, hatumaanishi kwamba chezi mpira kuridhisha ukompiti na Yanga. Tunamaanisha na National Ahali, sio Yanga. Yanga wanacheza mpira mbovu katika timu mbovu msimu huu Yanga. Katika timu mbovu ligi kuu Yanga. Niamini kitu ninachokwambia. Kwa sababu Yanga ukiangalia wanaokuja kuiokoa Yanga ni wachezaji wa zamani wa Yanga kuanzia dabi. Dabi sisi wametufunga kutokana na wachezaji wa zamani Pacome na Max. Jana leo kwa Yanga Pacome na Max. Wachezaji waliosajili wa Yanga wote wachezaji wabovu. Yule Doumbia ndio mbovu, hamna kitu, hamna mchezaji. Mimi nakwambia msimu huu sisi tutaweza kuonyesha maajabu makubwa, msina mtu amini. Hii Simba unayoiona, Simba Sport Club, International Football Club, Gravity.
Unamzungumziaje Rushine? Ameingia kambani, goli la kwanza kwa kichwa.
Yaani umeona kuna save moja alifanya kwenye box. Kafanya ile swimming, kuna tunaita swimming save, uliona? Ile alifanya mara mwisho Kibu Denis, dabi ya Simba na Yanga, aliteleza kushangilia. Leo akaifanya Rushine tena leo, kateleza kaenda kafanya save nzuri sana. Si ndio? Ile unaiona mara ya mwisho ilichezwa na Ronaldo Dilima, kama ulizaliwa kipindi hiko Barcelona na ilikuwa ni Barcelona na Madrid. Ronaldo Dilima ndo anafanya zile style za kuswimming. Kwa hiyo leo kaja akaifanya nani? Rushine tena swimming pass. Kitaalamu huyo baba. Swimming pass unajua? Ushakuona? Swimming pass unajua mwandishi? Fadhilieni mipira mjui chochote, mmekaa na mama yake. Hamwezi kujua swimming pass. Swimming pass zimepigwa leo pale. Unamuona? Kwa kuna kitu kocha kakifanya, huyu kocha wetu ambaye wanamdharau. Si mnamdharau yule? Kuna kitu kakifanya leo, kakuanzishia wachezaji, yani safu ya ushambuliaji wachezaji watatu mbele kule. Kakuanzishia wachezaji watatu, katikati viungo, kiungo kabaji mmoja, kiungo mshambuliaji mmoja. Kuna kitu anakitengeneza, muone building ya Simba inavyotengenezwa kitaalamu, kwamba tunataka tucheze mpira wa kiprofessional Africa. Ndio unakuja kugundua kwamba Simba tuna wachezaji bora wenye quality kubwa. Sometimes kocha anakuja kuweka mifumo, na ndio maana hata mimi kwa kuondoka kwa Fadlu, mimi nilikuwa na vitu hivyo viwili. Mimi binafsi, mimi nilikuwa nasema Fadlu akiondoka, inshallah akibaki jazakallahu, kwa sababu na maana yangu. Ukisema umtetee Fadlu abaki, unaweza ukauliza swali, kuna kocha yote aliyokuja Tanzania kafungwa na Yanga mara 4? Ukisema mseme Fadlu, unaweza ukauliza kuna kocha yote aliyokuja Tanzania aliyopeleka Simba Afrika finali. Kwa hiyo mimi inawezekana kwa kuondoka kwake ikawa neema ndani ya Simba. Tunaona Simba inacheza, Ibrahim Morris kapewa nafasi, kacheza vizuri, timu kubwa Simba timu kubwa kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza tunauleta hapa. Mjiandae, passport size unayo, passport za kusafiria na ndege.
Nilisema toka awali kabla mchezo haujaanza nikiwa pale nje kwamba mashabiki wengi baada ya kutambulishwa Hemed Morocco kuwa kocha wa muda, wengi wameleta dauti sana kusema kwamba huyu kocha hatofaa Kutusaidia ndani ya Simba, na mimi nimemwambia Hemed Morocco ni kocha wa national team, amefikisha national team kwa hatua ya robo finali. Sio kocha wa kawaida kawaida. Makocha wamepita wengi wenye maprofile makubwa, lakini wameshindwa kuipeleka timu hatua ya robo finali. Walikuwa wanaishia hatua za kawaida na wengine waliishia hatua ya makundi miaka 80 huko. Kwa hiyo yeye pekee ameweza kuipeleka timu hatua ya robo finali. Naamini kuja kwake Simba ni sehemu kubwa na yeye kutengeneza CV zaidi, na kweli leo ameonyesha akiwa na Selemani Matola Veron, ameonyesha pale kitu yao uwanjani. Tumeona boli leo imetembea.
Boli imetembea.
Leo boli imetembea, nimefurahi. Boli imetembea pamoja ndugu zetu wana changamoto ya baadhi ya wachezaji wao kutokuwepo kwenye kikosi chao. Maana kwenye benchi walikuwa watu wawili tu na nimeona wakifanya sabu moja tu pale, nyingine ikiwepo kama ya dharura, kama mtu atatokea na emergency ili wamalizie, lakini wamecheza mpira vizuri na wameweza kupunguza idadi ya magoli. Walikuwa wanafunga magoli kuanzia 8 na kuendelea, lakini wamepunguza idadi ya magoli, wamefunga goli 3 kama wenzao walivyofungwa ambao wana kikosi kamili. Mimi niwapongeze Fountain Gate.
Wanasema mmerusha bomu mochwari, watu mliokuwa wanacheza nao walikuwa na majeruhi, licha ya kuwa wamekamilika, lakini wengi wa wachezaji wao walikuwa na majeruhi, wameshindwa kuonyesha kiwango.
Binafsi wanaozungumza hivyo ni watu sio mpira. Ukiwa mtu wa mpira huwezi kusema unapiga bomu wa mchwari. Wale wachezaji ndani 11 lakini walikuwa na wachezaji wawili pale. Ni wachezaji 10 na ngapi? Wachezaji 13, maana walikuwa wanatosha kabisa kumaliza mchezo. Na Fountain Gate sio mchezo wao wa kwanza. Huu ni mchezo wao wa pili wanacheza. Na wakiwa hivyo hivyo sio kwamba labda ndio wameanza na sisi Simba Sports. Walifanya hivyo wale nani wale? Kitayosa ambaye ni Tabora walicheza na Azam msimu uliopita, walijivunja dakika 45 zikuisha wakamaliza mchezo wakafungwa goli 4. Sasa hawa walikuwa na wachezaji wengi kuliko wale na wameweza kumaliza mchezo katika mechi ya pili na wakifungwa kiheshima. Timu kama Simba imesajili kwa ajili ya mashindano makubwa, lakini wafungwa goli 3. Maana mimi binafsi niwapongeze, tumewafunga goli chache, na wale wachambuzi ambao wanakosoa kusema kwamba timu ilikuwa kibonde, Simba leo wanajipigia, waendelee kuongea maneno hayo hayo, lakini itafika mapindi itawahukumu. Wamuulize mchambuzi nguli na mtangazaji wa Clouds ambaye anaitwa nani huyu, Shaffih Dauda, alishawahi kuitabiria mabaya Simba 2019 ambaye wanaingia makundi, akasema Simba kwenye kundi hilo watambulia pointi moja. Simba wameenda robo finali na robo yao finali ya kwanza tulicheza na Mazembe, tulitoka suluhu bila kufungana, tukaenda Kongo, tukaenda kufungwa goli 4-1, na yeye alisafiri kwenda Kongo, wakati alitubeza kwamba sisi hatutopata pointi, tutaambulia pointi moja. Kwa hiyo wachambuzi wachambue mpira, wasichambue vitu ambavyo havistahili.
Umeridhika na kikosi chako?
Nimeridhika leo mpira, nimekwambia boli imetembea. Yaani ile Juma Mgunda leo nimeona kwa Morocco boli imetembea. Mimi binafsi nimpongeze, aendelee hivi na viongozi waendelee kutafuta kocha taratibu. Huyu binafsi naye mwache atengeneze CV yake nyingine akiwa na Simba Sports kama alivyofanya Mgunda, aipeleke timu makundi ndipo mlete kocha mwingine kwenye hatua ya makundi. Lakini kwa kipindi hichi mechi zote zilizobaki wamwachie huyu huyu Selemani Matola na Hemed Morocco ambaye kocha wetu Fadlu Davids kaenda Morocco, lakini leo tumeongozwa na mtu kutoka pale pale Morocco.
Wanasema
Jonathan Sowah amefungua akaunti yake ya mabao leo rasmi, goli moja.
Ya Jonathan Sowah amefungua akaunti yake mabao na ameonyesha mchezo mzuri sana. Kipindi cha kwanza hakuwa bora hivyo, lakini kipindi cha pili amerudi akiwa na confidence kubwa, amejiamini kwa sababu kapewa nafasi na nimeona amefanya kitu kizuri. Na mimi nimpongeze Hemed Morocco na Selemani Matola kwa kumpa Jonathan Sowah dakika 90 za jasho na damu. Naamini katika mchezo wa siku ya Jumapili Simba wataenda kutoa dozi kubwa dhidi ya Gaborone United kutoka pale Botswana. Tujiandae kuchukua dozi kubwa kutoka pale Botswana. Ndugu zao walikula goli 6 msimu uliopita, hawa wanaweza kula goli 8.
mlikuwa mnasema MVP MVP, kwa maana Jean Charles Ahoua, mnamuona kweli anastahili?
Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye wanamuona kwamba sio mchezaji anafanya kazi kubwa sana uwanjani, lakini namba zake zinambeba. Amepiga goli safi, limegonga nguzo likaja likaingia nyavuni. Amefungua tena akaunti yake mabao. Pamoja tuzo yake bado hajapata, wamwandalie tuzo nyingine 2025 2026. Sababu tuzo bado hajaanza kutoa.
Mapema kwanza mechi ya kwanza.
Wamwandalie tuzo 2025 2026. Ameonyesha mchezo mzuri sana leo. Ameonyesha mchezo mzuri sana. Kwa hiyo tuzo yake 2024 25 wamkabidhi, lakini wamwandalie kabisa 25 26 mapema.
MVP tena
Mapema tu asubuhi ameanza kufungua akaunti yake.
Pacome unamwacha wapi Pacome Zouzoua?
wanamuiba kweli.
Pacome wewe mchezaji wa mizizi tu. Wewe umri ule rafiki yangu anakimbia kama digidigi. Kama kafungwa pa benki, yule mchezaji wa mizizi. Asubiri ile kama imamu ama padiri afunge dhidi ya Simba. Lakini waambie tu kuanzia mwezi wa kwanza 2026 tunaenda kwenye namba inayogawanyika. Wakawa wakijua wale wote wasimamia kucha, Simba inaenda kurudisha mataji yake msimu huu.
Simba
Inaenda kurudisha mataji yake. Na wale wanaobeza Simba haitaenda makundi, wabaki na Osman Bey yao kama watatoboa makundi.
Wabaki na nani?
Osman Bey wameshinda jana, wenyewe wanalalamika.
Wameanza kumkataa kocha wao.
Yaani wameshinda akiwa wanalalamika. Umepata matokeo afu unalalamika. Timu imecheza mpira inalalamika nini? Si ndio mliowasajiliwa? Leo naaminiwa Azizi Andamwile kuliko Conte. Maana hawana jipya. Sasa tukae tukutane kwenye makundi. Kwenye hatua hizi watapita, lakini kwenye hatua makundi baba hawatoboi wale na Osman Bey.
Kocha yule au kwa wachezaji wale.
Huyo Osman Bey wachezaji wanajituma kwa uwezo wao binafsi, hakuna mbinu ya kocha pale. Lakini Morocco siku mbili mazoezini, leo umeona boli inatembea.
Kwamba kocha hakuna kitu.
Hamna kitu mule Osman Bey yule. Yule anaondoka hadi Krismasi hapa.
Yule.
Tunza maneno yangu.
Kwa hiyo kocha wa Yanga ni tapeli.
Wanashinda lakini hawariziki. So wenyewe jana nimeona wanafanya mahojiano wanalalamika. Wanasema wamepigwa kwa kina Kante mule. Wamepigwa. Sasa sio kupigwa. Wataangukiwa na mvua ya mawe pale.
Hamna timu mule msimu huu.
Wewe.
Sasa wachezaji wanacheza kwa ajili ya uwezo wao. Ukiisha uwezo wao, mbinu ya maarifa zikiisha kuna nini? Watapata matokeo.
Kocha kijana yule.
Kocha kijana wapi Osman Bey? Hamna kocha mule. Kocha anahangaika, una magoli matatu kibado anahangaika. Leo umemwona Morocco anahangaika. Walitufunga goli la Imamu au padili lile. Mtu kasimama anasubiri. Kuna goli mule. Sasa wasubiri mechi inayofuata mwezi wa 12 tunaondoka nao tuwaache.
Kwa hiyo Simba bingwa.
Simba bingwa 25 26. Tunza maneno yangu. Simba bingwa 2025 26.
Tena kabla ya mechi tatu, kabla ya mechi
Kabla.
Simba bingwa, tunza maneno yangu.
Simba ishatangaza ubingwa.
Hiyo ni uongozi sasa, hatuwezi kuingilia uongozi. Selemani Matola ni kiongozi ambao yeye kahudumu pale kwenye benchi la ufundi kwa muda mrefu, anajua Simba, anajua falsafa ya Simba inacheza mpira gani, anajua ni jinsi gani ya kuwaenda wachezaji wake wasimwangushe, na kweli hawajamwangusha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Subscribe Miujiza TV.